Habari zenu wadau, karibuni tena sana kwenye chaneli yetu. Leo ningependa kushare na kutoa elimu kuhusiana na kitu gani kinatokea kwenye mwili wako kama ukiathirika na virusi vya corona. Vile vile tutazungumzia virusi vya corona ni kitu gani, kikoje na kwa nini kinakuwa kina uwezo mkubwa sana wa kuleta madhara kwenye mwili wa binadamu. Nakumbusha tu ili uwe wa kwanza kupata taarifa muhimu kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Tuende tuanze kuongea kuhusu kirusi cha corona. SARS coronavirus namba 2 ni kirusi kimetokea katika familia ya coronavirus na imepewa jina hilo la corona crown kutokana na spike. Spike ni vimiba ambavyo viko nje ya virus. Kulingana na vinavyoonekana kwenye microscope ndo jina la coronavirus alivyopewa. Vile vile SARS coronavirus 2 anasababisha ugonjwa wa COVID-19 ambao ni coronavirus disease 2019, ambayo madhara yake yanaanza kwa kushambulia njia ya hewa. Virusi hivi ni hatari sana, vimeweza kuleta maambukizi zaidi ya milioni 1 ndani ya miezi michache tu na vifo zaidi ya 60,000 duniani kote. Ni kivipi kirusi hichi kinaweza kikasababisha homa ya mapafu, yani pneumonia? Ili kufahamu hilo ni lazima tumchunguze huyo coronavirus, maumbile yake yukoje, ana vitu gani ambavyo vinampa uwezo huo ya kuweza kufanya madhara makubwa sana katika mwili wa binadamu. Coronavirus ana ukuta ambao umegawanyika katika matabaka matatu. Ndani yake kuna genetic material ambazo zimehifadhi taarifa zinazomwezesha virusi huyo kuzaliana na kujitoa kopi. Ukuta wa kwanza ni protein shell, na ukuta wa nje ya protein shell kuna cover ambayo inaitwa envelope, na nje ya envelope kuna spike ambayo ni mfano wa mwiba ambayo ndo kama funguo za virus ambazo anatumia kuingilia ndani ya seli ya mwili na kutumia material ya seli ya mwili kujitengenezea kopi zake. Na maambukizi yanaanza kwa kushambulia epithelial cells, ambazo seli ambazo ziko zimecover njia ya hewa kwa nje. Pindi mtu aliyeathirika na virusi anapopiga chafya au akiongea, wanasayansi wameripoti kwamba anatoa matone ya mate au droplets zaidi ya 3,000 ambazo zimebeba virusi, na matone hayo yana uwezo wa kusafiri kwa umbali wa futi 6 sana urefu wa kitanda. Na research mpya zimefanywa kutoka Massachusetts Institute of Technology zinaonyesha kwamba umbali ni zaidi ya hapo, inategemeana na mazingira ya hali ya hewa kama ni joto au baridi. Droplet hizo zingine zinadondoka chini na nyingine zinaingia ndani ya mdomo, pua na zinaenda hadi kwenye mapafu. Pindi virusi vinapoingia kwenye mwili vinajipachika kwenye seli zenye resepta, ya angiotensin converting enzyme namba 2 ambayo ni ACE2, na resepta hizo zinapatikana kwenye koo, mapafu, pua pia tumboni. Ndio maana baadhi ya wagonjwa wa corona wanapata dalili za kutapika, kuharisha mapema kabla ya dalili nyingine. Sasa pindi hizo protein spike ambazo ni kama miba au funguo za virusi zinapojipachika kwenye resepta ambazo ni ACE2 receptor, zinajipachika mfano wa funguo na kufuli, zinaruhusiwa kuingia ndani ya seli na zinatumia material ya seli kuanza kujitoa kopi na kuzaliana. Ni kivipi? Hebu tuone inatumiaje material ya seli kuzaliana. Material ya seli kuna kitu kinaitwa ribosomes, ni moja ya material ya seli ambazo zinapokea genetic material za virus ambazo zimekusanya taarifa ya jinsi gani ya kutengeneza kirusi kipya. Ribosome ikishapokea taarifa hizo inaanza kutengeneza vipande vya virus, mfano kama vile spikes ambazo ni kama vile vifunguo, na material mengine ya seli ambayo yanatumiwa na virus ni Golgi apparatus. Inakusanya vile vipande vya spike na kuvifunga katika package, na package hiyo inasafirishwa mpaka kwenye ukuta wa seli ambapo inakutana na kopi nyingine mpya za material mengine ya virus ambayo yanakamilisha kirusi mzima. Kisha virusi wapya wanatoka nje ya seli na kwenda kuvamia seli nyingine za mwili ambazo zenye afya. Hebu tuone vile vile ni kivipi mtu anapata dalili za pneumonia. Ili kufahamu hilo, lazima pia tuangalie mapafu. Kawaida mtu anapovuta pumzi, hewa inapitia kwenye matundu ya hewa ambayo tundu kubwa laitwa trachea. Kisha hewa hiyo inapita katika matundu mawili na matundu hayo yanaitwa bronchi, Na kila bronchi imegawanyika kwenye matawi madogo madogo ambayo yanaitwa bronchioles, mfano wa matawi ya mti. Kisha mwisho wa bronchioles utakutana na vifuko vidogo ambavyo vinaitwa alveoli. Ukivuta pumzi vinatanuka na unapopumua kwa hema nje vinasinyaa. Na mishipa midogo ya damu ambayo inaitwa capillaries imezunguka alveoli, na oxygen, hewa safi kutoka nje, inaingia kwenye mishipa ya damu, na hewa chafu ya carbon dioxide inatolewa ndani ya mishipa ya damu kwenda kwenye kifuko cha alveoli na baadaye kutolewa nje pindi alveoli inaposinyaa na kutoa pumzi nje. Na kwenye njia ya hewa kuna seli zenye vinywele vinavyoitwa cilia ambazo vimekaa kwenye ukuta wa njia ya hewa. Vinafanya kazi ya kusukuma, kutoa uchafu, vumbi, kutoa makohozi nje ya njia ya hewa. Kwa kawaida, seli za kinga ya mwili zinashambulia na kuua wadudu, virusi, bakteria ambazo vimeingia kwenye njia ya hewa. Lakini kama mtu ana upungufu wa kinga ya mwili, virusi hivyo vinakuwa vimeizidi nguvu kinga ya mwili, na wakati huo mwili unajitahidi kupeleka ulinzi kwenye njia ya hewa. Infection ikishatokea kwenye mapafu, mishipa midogo ya damu inavujisha maji ambayo maji hayo yanaenda kwenye njia ya hewa. Vile vile maji hayo yamekuwa yamekusanya zile seli za kinga ya mwili, white blood cells, kwa ajili ya kupambana na maambukizi yoyote ambayo yameingia kwenye njia ya hewa. Pindi njia ya hewa inapojaa maji, pumzi inabana na kadhalika. Pneumonia inaweza kusababisha shida ya kupumua, maumivu kwenye kifua, kukohoa na kupata homa, kichwa kuuma, maumivu kwenye misuli, uchovu wa mwili, na pia inaweza kusababisha shida kubwa zaidi ambayo ni kufeli kwa mapafu, ambayo kwa kitaalamu inaitwa Severe Acute Respiratory Syndrome, SARS. Na mpaka kufikia hatua hiyo inamaanisha mtu ameshindwa kupumua mwenyewe na anahitaji mashine za ventilator ili kumsaidia kupumua. Na ventilator hizo ndo ambazo zinawasaidia wagonjwa wa corona mahospitalini. Na kwa sasa ventilator hizo zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na kupata dalili hizi inategemea na vitu vingi, mfano kama umri wa mtu, kama mtu ana matatizo mengine ya kiafya. Kwa sasa wanasayansi wanapambana kutafuta chanjo ya coronavirus kwa spidi kubwa sana, na chanjo hizo inaweza ikawa. Kwa hiyo utachomwa sindano ya kirusi cha coronavirus ambacho kimedhoofishwa kitaalamu, hakiwezi kusababisha infection madhara. Na lengo hilo ni kuwezesha kinga ya mwili kupata muda wa kusoma kirusi na kutatua jinsi gani ya kukiua na kutengeneza kinga. Na ndani ya wiki chache tu seli za kinga ya mwili zitaanza kutengeneza antibodies ambazo zitakuwa ni special kwa ajili ya kutambua kirusi cha corona virus mahali popote ndani ya mwili, na hasa hasa kutambua zile spike protein. Kisha antibody zitajishikiza kwenye spike protein na kuzuia virus kufanya maambukizi, na seli za kinga ya mwili zitapokea signal kutoka kwa antibody na kuanza kukamata na kuua virusi kwa wingi. Hata kama baadaye ukitokea umepata maambukizi ya virusi vya corona, kinga yako ya mwili inakuwa na uwezo wa kuvitambua na kuviua. Lakini mpaka chanjo ipitishwe ni lazima ipitie kwenye majaribio, kwenye testi nyingi, ambazo kwenye testi hizo watachunguza usalama wa chanjo hiyo na ufanisi wa kazi. Na kila hatua katika kutengeneza chanjo inaweza ikachukua miezi 8 mpaka miezi 12. Vile vile kuna dawa nyingine ambazo zinafanyiwa uchunguzi zimeonyesha matumaini mazuri. Mfano wa dawa hizo ni chloroquine, azithromycin na remdesivir ambayo ni dawa ilikuwa inatumika kutibu Ebola. Na kwa wakati huu ni vyema tukakaa nyumbani na kujiepusha na safari zisizo za lazima. Na vile vile usisahau kuosha mikono na sabuni au sanitizer zaidi ya sekunde 20, na pia epuka kukaa karibu na mgonjwa mwenye dalili za corona. Nashukuru sana, tutaonana tena katika video nyingine.